Wakati una enjoy na Castle Light, jana ilikuwa ni Simba Day. Tumeona Onana na Ngoma wameshai kweli kweli.
Willy Osamba Onana. Willy Osamba Onana.
Tunaweza tukasema Simba wamelamba dume
Tusubiri.
kwa ya jana.
Tusubiri. Kwa Onana alikotoka amefanya mambo makubwa Adela, lakini hawa wachezaji wetu wapya wanavyokuja huwa tunatunza kidogo akiba ya maneno. Aya, kwa mimi nilichoona kwa Onana kwa lile bao alilofunga, wakati mwingine kuna wachezaji wananunuliwa hata kwa highlights. Hata mimi ningemnunua. Wanaita solo individual brilliance. Anachukua mpira karibu na katikati ya uwanja, anakuja anatikisa, anatikisa, anafunga. Anajua exactly kitu ambacho anakifanya. Sitaki kuongea maneno mengi kuhusu Onana, lakini kwa nilivyoona performance yake na lile goli, sasa unakuja hapa unakandia kitu gani? Kusema kweli ni wakati mwingine unaweka akiba ya maneno, lakini ukikumbuka Mayele alifunga bao lake la kwanza katika mechi ya ngao ya hisani au ngao ya jamii kama alivyofunga vile, na baadaye alipata mwendelezo wa bora. Kama Onana akiendelea vile atatuteka. Na nimependa the way alivyokuwa anajiamini. Lile bao lenyewe limetokana na kujiamini. Nachukua mpira hapa, nakuja na kutingisheni na score. Unaweza ukasema ni ubinafsi, labda angempasia mtu mwingine, lakini alikuwa anajua exactly kitu ambacho alikuwa anakifanya. Yaani kwangu mimi akifanya kile, unaweza ukamisi weekend inayofuata ukafanya tena baada ya weekend nyingine au nini, atauteka mpira wa Tanzania. Kama akiendelea kufanya vile, Onana atauteka mpira wa Tanzania, kwa sababu wale walikuwa wanawafanya ujue ni Wazambia na wanajua mpira. Vipi akikutana na hizi timu za kawaida? Kwa hiyo anahitaji tu mwendelezo wa ubora, lakini akiendelea kufanya vile Onana atauteka ule mpira wetu. Kama akiendelea kufanya vile kila weekend week out. Tunampa excuse kwa sababu alikuwa huko Turuki, tulikuwa hatujui mazoezini au kwenye mechi anafanya vipi, lakini kwa kile ambacho nimekiona is brilliant.
Kama akiendelea kufanya vile atawateka Watanzania.
Kile alichokifanya jana.
Maneno ya Edo mzee wa Kaliua.
Anaitwa Esomba Cristiano Onana.
Cristiano tena.
Naam.
Cristiano.
Cristiano Onana.
Onana
Kulikuwa kuna kitu kizuri kimoja tu ambacho nilikiona. Sisi tuna mpira na tuna siasa za mpira. Siasa za mpira zina nguvu kubwa kuliko mpira wenyewe. Na kwa kile ambacho amekifanya jana, ameanza kwa kuziwini kwanza siasa za mpira wenyewe.
za mpira.
Edo amemtolea mfano Fiston Mayele aliwini kwanza kwenye mechi ya kwanza kabisa.
Tena ilikuwa ni Simba na Yanga.
Unamwona Skudu.
Yeah.
Skudu alifanikiwa kuwini siasa za mpira wa kwetu.
Za mpira.
Ndio maana walimwekea mpira pale. Si mtu mpira hata uweke kwenye komwe au dunde dunde, ni mpira ukikaa kwenye komwe sisi we are okay, kwa sababu tuko kumkoga mtani au mshindani wao wa karibu. Lakini ukijaribu kutazama jana, karibu wachezaji wote wageni walikuwa kwenye kiwango kizuri, unaweza ukaita, na hasa ukizingatia kwenye mechi ya kwanza bila kujali dakika ambazo wamezicheza. Nimewahi kuzungumza mara nyingi hapa, mpira wa Kitanzania hauna uvumilivu. Yaani pale pale unapoanzia shughuli inaweza ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo ulikuwa mwanzo mzuri sana kwa Onana. Goli lake linaendelea kubakia pale kwa sababu ndio goli ambalo wapenzi na mashabiki wa Simba ambao walikuwepo jana pale Benjamin Mkapa walikuwa wanalisubiri, na goli lilipatikana mapema kabisa. Jezi namba 6 Fabrice Ngoma. Yaani hii sasa ndio ilipaswa kuwa jezi namba 6 ya Young Africans. Huyo jamaa anajua mpira. Anautaka kuufanya mpira chochote kile ambacho yeye ndo anataka kuuelekeza mpira uende. Kwa hiyo na yeye ulikuwa ni mwanzo mzuri sana. Yamezungumzwa mambo mengi na amekuja kama mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, alikuwa na mwanzo mzuri. Ujaribu kumtazama Che Malone, kiwango kile kile, very comfortable. Unaweza ukafikiri ana misimu mitano akiwa na Simba. Hata ile kazi kubwa tulikuwa tunamuona Henock Inonga analazimika kuwa bora sana kujitofautisha na defenders wengine kuleta utofauti kwenye mechi kama ya jana. Kwa kuanzia haikuonekana hivyo kwa sababu anaye mtu pembeni ambaye ana quality ile. Na ukijaribu kutazama jana, hauwezi kudoubt ukiambiwa kwamba huyu ni MVP wa ligi ya Cameroon. Pamoja na kuwa Edo amewahi kuzungumza hapa mara nyingi kwamba ligi za Afrika Magharibi huwa zitengenezi quality zile kwa sababu wale watu wanaochwaza zaidi ni nje. Lakini ukiona kwenye ligi, kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Macho ya watu wanaotazama mpira wa miguu wanaanza kuona strikers, wanakuja kuona viungo washambuliaji. Mara chache sana unakuja kukuta heshima anakuja kupewa mchezaji ambaye anacheza kwenye idara ya ulinzi. Ukimsikia mtu amekuwa MVP kwenye ligi yoyote na anacheza kwenye nafasi ya ulinzi, mtazame kwa mara ya pili, atakuwa na kitu cha kitofauti. Haiji kwa bahati mbaya kuwa MVP na unacheza kwenye idara ya ulinzi.
Yeah. Na kuongezea kuhusu hawa wachezaji wa Simba, ambacho tunafikiria wachezaji wapya wa Simba lazima this season, msimu huu Adela, lazima wakaongeze ubora ambao haukuongezeka kutoka kwa wachezaji waliosajiliwa madirisha kama matatu manne yaliyopita. Yaani hivyo waliozungumziwa kwenye mechi ya jana, waendelee hivyo hivyo. Tusirudi tena baadaye. Mimi natamani sana timu iondoke kwenye Chama. Natamani Simba iondoke kwenye Chama. Amezungumziwa kila siku, labda ije kwenye Onana ili Chama naye ajitafute. Yaani umuhimu wao uwe kama sawa hivi nini. Lakini Onana akionyesha kile jana mechi tukienda Tanga aanze kuwa wa kawaida, baadaye awe wa kawaida. Hata Simba wenyewe itawa discourage sana. Simba walichokitafuta jana hadi mama alikuwepo uwanjani, inabidi wakipata kwenye mechi nyingi sana. Sio kwamba watashinda mechi zote au hawatatoka sare, lakini wachezaji wapya wakiendelea kufanya kama walichofanya jana, kiendelee hivyo hivyo. Kuna wachezaji wengine wapungue umuhimu kwenye timu. Hiyo ndio ambayo Yanga wamewini, watani wao wamewini misimu ya karibuni. Wachezaji wengi sana kwenye timu walikuwa wako muhimu kuliko wachezaji wao. Lakini so far so good kwa Simba. Na kilichofurahisha vile vile ni tulizungumza hapa siku chache zilizopita Adela. Na Oscar aliongea kwamba Simba wanashinda Uturuki na wana furaha. Tulikuwa hatusikii hao wakina Onana wanafanya vitu kama ilivyoonekana jana.
Yeah.
Amefunga Onana, amefunga Fabrice Ngoma. Ngoma bao lake lilikuwa ni la kawaida, isipokuwa performance yake ni kubwa kuliko bao, kwa sababu bao ni kichwa, ni free header. Lakini performance yake overall ni kubwa kuliko mabao. Mabao ndio nilikuwa nasema hata Sakho alikuwa anafunga, lakini performance kwa ujumla haikuwa kubwa. Kwa hiyo let's hope kwamba hii ni Simba mpya na itaendelea kufanya hivi inavyofanya. Na nilikuwa nasoma leo mitandaoni Adela, wanafikiria kwamba hii ndio timu ya kuwafikisha nusu finali za CAF. Kwa hiyo let's hope so. Tuendelee, tuende Tanga, tukitoka Tanga turudi kwenye ligi. Wachezaji wapya wa perform zaidi kuliko wachezaji wa zamani Simba. Wachezaji wapya wa Simba. Mbona unacheka kinafiki? Roho inakuuma kwa sababu wewe huyu utopolo, unajua ugongo wazi huyu. Huyu Adela Yanga. Tarehe 5 Simba na Yanga kwa taarifa yako.
Sio mbali. Tutaonana uwanjani.
Onana pap kampindua mtu, peleka kule kwa Diarra imo.
Akati Skudu iko wapi?
Skudu anarukaruka huko. Sema yule Max Nzengeli.
Anacheza mapiano.
Yule ndo.
Kuna hii ya Moses Phiri kuendelea kukaa benchi. Shida ni nini?
Haina siasa nyingi. Mimi nimenongonezwa na watu muhimu sana kwamba Moses Phiri ana tatizo sana na kocha, wala kocha hana tatizo na Moses Phiri, isipokuwa kuna viongozi au kiongozi ana tatizo na yule mchezaji. Na hao watu Oscar leo kusema siku moja wana influence kubwa sana kwa makocha wetu hao wanaokuja kwenye huku mpira wetu wa Afrika na Tanzania. Moses Phiri alishine sana na Simba, akafunga mabao mengi, akapata kama injuries hivi. Sasa alipopata injuries akaja kuibuka Jean Baleke. Alipoinuka Jean Baleke, wale viongozi wakasema huu ndio wakati wa kukomoana na huyu jamaa, na vile vile alikuwa na mahitaji yake ya malipo nini. Kwa hiyo kama vile wakataka kumshusha vimemo nini, oya huyo achana naye, Baleke aanze. Si unajua makocha wetu nao wamekuja na njaa, atafanya nini? Unakumbuka siku moja nilikuja nakueleza kwamba hata Adela kama wewe utakumbuka, niliwaambia kuna makocha wengi sana duniani hawana timu kuliko wenye timu. Kwa hiyo anapokuja hapa kuna vitu anavijali. Atajifanya kwamba yuko very professional, anajali ada za watoto, baga sebleni na mengineyo. Kwa hiyo ilipofika stage kwamba au viongozi wakawa na power kwa kocha kuhusu Moses, ndipo haya yote ambayo yanatokea. Kocha wala hana shida sana na Phiri, ni kwa nilivyosikia mimi za ndani, isipokuwa viongozi wanaona kama vile alileta kiburi fulani wakati akiwa star, amefunga mabao mengi na ana demands zake.
Hizo za ndani hizo lakini.
Kwa hiyo baada ya hapo, unajua wachezaji wetu, na nimesikia hadi agent wake alikuwa anataka kuvunja mkataba, nimesikia hivyo kwamba bwana hivi.
Okay, umesikia.
Waendelee kubana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.